Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu
ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
Enejo Enkai nemejo enkolong lotikirayielele mebuaki ebuaki. Nanu naibelekeny orpurko sina loonkishu naitong'oro enkolong.
Kainyoo etang'asa aipot ilo murrani?
Iya, Enkai ipoto, Enkai ipoto,
Iya. Itoning'o? Kainyoo iteru asai?
Enkai.
Pii.
إني أحب محمدا والله خير شاهدا.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji wa Straight Path Dawah Channel, karibuni sana kwenye kipindi cha Dawa Mashinani na Dawa Mitaani vile vile. Mimi ni ndugu yenu Ramadhan Kure bin Kagu. Hapa niko katika sehemu inajulikana kama Homa Bay, Homa Bay County, vile vile karibu na mji wa Homa Bay. Karibuni sana. Lengo na madhumuni katika kipindi hiki ni kusemezana na watu imani mbalimbali, hasa wasiokuwa Waislamu, na ikiwa wana maswali kuwauliza Waislamu, basi wanapata fursa ya kuuliza maswali yao, kwa sababu watu wengi wameupokea Uislamu kimakosa na wakawa wameamini kimakosa, na mpaka sasa hivi wanaeneza itikadi ambazo ni kinyume kabisa na imani halisi ya Kiislamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu na wale ambao sio Waislamu, karibuni sana katika utazamaji ulio bora, na inshallah tutapata faida chungu nzima. Na vile vile kama huja subscribe kwenye channel yetu, tafadhali chukua fursa hii kuweza kusubscribe, kwa sababu ni free of charge, haina malipo. Ni wewe tu kwenda pale kusubscribe, na ukumbuke vile vile kubofya kwenye alama ya kengele ili uweze kupata taarifa pindi tu tunapokuwekea video mpya. Kwa hivyo usibanduke, tuandamane moja kwa moja tuweze kuongea na wenyeji. Na vile vile niko na Sheikh wangu Sheikh Yusuf Muhammad, amebeba vitabu kwa ajili ya kusoma. Ikibidi kusoma basi uko hapa kwa ajili ya kusoma na vile vile kujibu maswali. Hebu kwanza mzee,
Naam.
naona amevaa koti, baridi nini?
Ah, baridi wapi bwana? Kwanza mimi nasikia joto kweli kweli sasa hivi. Na hapa kuliweka unaweza liweka likaenda. Sasa inabidi ukomae hivyo hivyo. Eh.
Lakini ni vizuri wazee wavae nguo za kutia joto, kwa sababu tena ukishikwa na kifua kusonga ni haraka.
Ah, ndiyo ni kweli, lakini sasa hapa kwenye tayari ni joto. Alafu ukiongeza joto inakuwa sasa ni hatari. Yani ule uzee sasa na kama unaupunguza, maana inahitaji baridi kiasi na joto kiasi. Sasa likizidi joto juu ya joto itakuwa sasa si joto tena, ni balaa.
Tuko hapa kwa shughuli gani hasa?
Hapa tuko hapa kwa ajili ya kuzungumza na watu mbalimbali ambao wa dini mbalimbali, maana dini ziko nyingi. Tunazungumza na wao na kuwalingania katika Uislamu, na wao pia tunawauliza yani dini zao vipi, imani zao. Hii mambo yote haya ili tuwe pamoja, tukihojiana sisi na wao tunaweza kupata mwafaka. Huenda tukawa tunalaumiana, alafu kumbe watu hawajaupata Uislamu, alafu tukawa tunalaumiana tu kwamba oh, wanafanya vibaya au sisi tunafanya hivi. Kile kitu chako kizuri lazima wauzie na wengine na waambie uzuri wa hicho kitu. Ndio maana tumetoka huko mbali tumekuja hapa hii kaunti ya Homa Bay kwa ajili ya kuwatangazia Uislamu na ili waujue Uislamu waweze kumwabudu Allah peke yake bila kumshirikisha. Na ndio juhudi ambayo imefanya tufike area hizi.
Sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu, huu Uislamu tumeupokea bila kufanyia kazi kubwa. Maana kuna watu walipata misukasuko, walipata dhiki, mpaka leo tumefikiwa na hii dini. Na itakuwa ni makosa sisi tumeipokea dini kisha tukaikalia au tukaikanyagia, Kisha tutazame watu tuanze kusema wale wamepotea tukiwa tumeketi. Kwa hivyo tumeonelea ni vizuri tuje huku nje ili tuweze kuwafuata na kuwaita katika imani iliyo ya sawa. Naona wageni, rafiki zangu, habari zenu? Ama tuwasalimie na tuweze kuzungumza mawili matatu, tujuane, tuwafahamu, mtufahamu. Naona ni marafiki zangu kutoka pande ile nyingine ya Super, si ndio eh? Mimi naitwa Ramadhan na ni Muislamu, na wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Dennis Sengeny Masai kutoka Narok County.
Dennis. Mashallah, Narok County. Na wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Joshua Ngotiek kutoka sehemu mahali huyu amesema.
Narok County.
Yeah, tumetoka mahali moja.
Okay. Asanteni sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya, unajua watu wengi wakiona mtu na kanzu wanasema yule Muislamu yule, labda anaamini hivi na hivi, anafundisha hivi, ama ni mtu mzuri ama ni mtu mbaya. Kwa ajili ya ama kwa niaba ya Waislamu wengi ambao hawezi kujieleza, tuko hapa mtuulize swali la aina yoyote kuhusiana na dini yetu. Wamasai najua mnasema Enkai Nabo. Mwenyezi Mungu ni wangapi?
Ni moja.
Ni mmoja kabisa. Enkai Nabo. Sasa hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu. Lakini pindi tu kadri watu wanavyozidi kuenea na kuwa wengi duniani, imani pia zinakuwa nyingi na wanaanza kutoka katika njia sawa. Hivi wewe ni mtu wa dini gani?
Catholic.
Wewe ni Mkatoliki. Na wewe bwana umesema ni Joshua.
Joshua.
Joshua, wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni mtu wa Mkristo.
Mkristo. Mkatoliki kama huyu?
Yeah.
Okay. Asanteni sana. Kuna chochote unajua kuhusu dini ya Uislamu?
Mimi dini ya Uislamu sina lolote ambayo najua, ila mimi nasikia tu nyinyi Waislamu mtu akikufa nyinyi nachoma, Islamu anachoma. Sasa hiyo sisi kama Wakristo tunashangaa, tunasema kwa nini anachoma? Kwa nini asiki tu kama sisi? Kwa sababu sisi kabila yetu Masai, mtu akikufa saa hii tunasika tu saa hii, unaona? Lakini sisi hatuchomi. Sasa hiyo dini yenu ndio iko shida hapo mpaka anachoma.
Swali lako liko sawa kabisa, kwa sababu hivyo ndivyo ulivyokuwa unaelewa. Na pia niwapongeza Wamasai kama mtu anakufa na anazikwa saa hiyo, kuliko kuweka sijui wiki mbili tatu bado watu wanafanya fanya mambo mengine wakiwa wameweka mwili hapo. Nawapongeza sana. Sasa Waislamu wachomi. Muislamu akifa huzikwa siku hiyo hiyo, ikiwezekana siku ya pili. Imeshindikana labda hata kuenda kuchimba kaburi, ama labda kuna mvua kubwa, matope, huwezi kuzika, labda siku ya tatu ikizidi sana. Lakini Muislamu akifa asubuhi saa 10 tushamaliza mambo ya kuzika. Wale wanaochoma watu ni wale wanaitwa Baniani, Wahindi, Hindu, na vile vile kuna baadhi ya Wakristo wanachoma. Kwa hivyo Wakristo wameshaanza kuchukua mila na desturi za Wahindu katika kuchoma. Wako wengi ambao tumeshuhudia ni Wakristo wamechomwa, sitaki kutaja mtu yoyote jina, lakini wapo Wakristo wamechomwa, na mtu anapelekwa kanisani kwanza anaombewa, alafu anaenda kuchoma Kariakoo huko kwa Wahindi. Lakini dini ya Kiislamu sisi mtu anazikwa siku hiyo hiyo baada ya kuoshwa, anaswaliwa, alafu anakuwa amefungwa sanda. Sheikh Yusuf, hebu naomba karibia hapa kwa ajili ya kufungua maandiko. Huyu ni Mkristo na wana kitabu pia kama vile sisi tulivyokuwa na Qur'ani. Sasa umenielewa kwamba sisi Waislamu hatuchomi?
Naelewa kwa sababu hiyo tu ndio swali langu nilikuwa napenda kuuliza tujue maana ya kuchoma saa, kwa sababu tunajua kweli Waislamu akikufa akai sana. Sasa saa ingine tunasema au kama anafanana na kabila yetu, kwa sababu kukaa na maiti sana sisi hatupendi, kwa sababu watu wanakuwa analia tu, kila mgeni anakuja anaona mbaya.
Ndio. Ndio.
Sasa saa ingine tunasema wao ni wazuri kwa sababu hawezi kukaa na maiti sana. Lakini kitu ambayo naharibu hii ya kuchoma tu hiyo tu. Na saa hii imenielewesha kwamba Waislamu hawachomi. Sasa hiyo.
Ama ulikuwa unaogopa kuwa Muislamu usije ukachomwa? Joshua anacheka.
Pengine hata Joshua walikuwa wanaogopa hayo, maana ukiona mtu ameona swali hilo aulize, ni kitu imemsumbua siku nyingi, na unaona ameona kuna tofauti kwamba tunafanana na wao. Sasa ile la kuchoma ndio ilikuwa linamsumbua. Sasa kwa vile ashaelewa, pengine ile futa futa yake anaweza akafuta kwamba kuanzia sasa ninaweza kuangalia Uislamu kwa njia ambayo inafaa, na anaweza akasilimu akakuwa Muislamu mzuri tu. Ni kama huyu jina lake linabaki hivyo tu Joshua. Mzee amesema anaitwa nani?
Dennis.
Huyo ni Dennis.
Dennis. Kidogo tunaweza kuibadilisha kidogo tukatoa jina lingine kama vile Biblia inasema. Yaani wewe ukishabadilisha dini na jina pia linabadilika. Ama unasemaje mzee wangu?
Sasa iko sawa tu. Iko sawa tu. Wakati hiyo siku nimekuwa Muislamu.
Na hata saa hii unaweza kuwa Muislamu hapa hapa.
Si hata sasa.
Kwa Muislamu ni kushuhudia, unaamini na unashuhudia kwa kinywa chako kwamba hapana enkai mwingine isipokuwa Enkai Nabo, aliyeumba kila kitu, msimamia kila kitu, mwendeshaji wa mambo yote. Ukiamini huyo ni mmoja, waamini na mitume yake wote, waamini Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, waamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, bas na wengine wote wakubali waliotajwa katika vitabu vya Mwenyezi Mungu. Usiwafanya hao kuwa ni miungu, sababu mila na desturi ya Wamasai hawana miungu 10, 5, hakuna, moja tu. Alafu Wamasai wanavaa kama Waislamu, wanashuka. Unaona Waislamu wakienda huko hija wanavaa shuka mbili, moja anavaa hivi na ingine anavaa huku. Si unaona hiyo ni kama Wamasai.
Kabisa, kabisa. Sasa hiyo ambayo anasema unaweza kuwa Muislamu saa hii.
Sasa ehe.
Sasa anajua kutoa uongo ni mbaya sana. Sisi hatupendi uongo.
Ndio.
Kwa sababu mimi nimeshakuwa Mkristo. Nimeshabatizwa kwa Kristo kwa hiyo kanisa. Wala Uislamu siwezi kusema siendi. Naenda kwa sababu ndugu zangu ndio iko. Wewe ni ndugu yangu, huyu mzee wangu ni ndugu yangu. Naona, lakini hiyo nimeuliza saa hii. Akili ndiyo anaanza kuchemuka kujifikiria kwamba ile swali ambayo ile mzee ameniambia huko baharini ni ukweli. Amesema achome watu. Ni ukweli. Mpaka nipate mwingine ambayo hujuani na wewe nimuulize.
Ndio. Ndio.
Sasa hii akapata hiyo anaweza sasa kuchange nini?
Hata ukirudi kwenu Narok, hata Narok town na wapi ama msikiti yote utafika.
Kabisa.
Unaweza kufika msikitini usiogope.
Hata marafiki, iko rafiki yangu ingine tu Muislamu ambayo tunasaidiana tu kidogo kidogo. Naweza tu kuuliza tu siku ingine.
Hujaiuliza yeye lakini.
Sijawahi.
Sasa enda uconfirm leo, muulize wanaochoma watu wakifa ni Waislamu ama ni wale Wahindi baniani.
Anaweza hata anaweza tu kupigia jioni na simu kumuuliza tu.
Ndio.
Kuna mahali iko marafiki zangu Waislamu imekuja huko akauliza hivi hii ni ukweli au ananidanganya?
Sawa sana. Sasa sisi tumeshukuru kwa kuwa mmesimama na ukasikiliza na ukauliza swali na umefaidika kupitia jawabu ambalo umepata. Sasa ni wewe kutafuta ukweli, kwa sababu wewe umesema ni Mkatoliki, lakini sisi huwa tunajiuliza, kwani huko Katoliki mnamfuata mtume yupi?
Amesema Katoliki tunafuata nani?
Kwa mfano sisi Waislamu tunaamini yaliyoteremshwa kwa mitume. Hebu msomee Qur'ani sura ya 2 aya 136.
Hiyo mimi naweza jibu.
Unaweza jibu?
Yeah. Sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja tu, japokuwa dini ni nyingi, lakini wote wanaabudu Mungu mmoja. Yeah.
Enkai Nabo anazaa?
Enkai Nabo aliyotengeneza ardhi na mbingu. Yeah.
Anazaa?
Sasa
Alizaliwa?
Hatujui.
yeah, alizaliwa.
Tunasikia tu.
Alizaliwa na nani?
Alizaliwa na Mariam.
Kwa hivyo na Mariam aliumbwa na nani?
Mungu.
Mungu yupi?
Hapo sasa inakuwa ngumu kidogo, but nachoelewa tunaabudu Mungu mmoja.
Huyo Mungu mmoja ndiye amezaliwa na Mariam.
Yesu ndiye amezaliwa na Mariam.
Lakini
Sijui mwenye amezaa Mungu.
Mungu hajazaliwa. Sasa wacha tuwasomee kwanza msikie sura ya pili ya 136. Wacha nikae hapa karibu na Dennis.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inasema hivi, sura ya pili aya 136: semeni nyinyi Waislamu, waambieni Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshwa kwa Ibrahimu na Ismail na Ishaq na Yakub na kizazi chake Yakub na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao. Hatutofautishi baina ya yoyote katika hao. Wote tunawaamini
Tulia kidogo. Unasikia vile walivyotajwa manabii wengi hapo? Ibrahimu, Ismaili, Ishaka, Yakobo na kizazi chake Yakobo. Yakobo ni Israeli, aliitwa jina Israeli. Akazaa masaidi ama mabwana 12, makabila 12 za wana wa Israeli. Kwa hivyo na kizazi chake Yakobo ambao ni wana wa Israeli, kuna manabii wengi wametoka katika kizazi chake kupitia Isaka. Sasa kutoka kwa Isaka, Yakobo kwenda hivi, watu wametoka kwa Nabii Ibrahim ambaye ametajwa pale, na kutoka kwa Nabii Ismail ametoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wote tunawaamini, na kwa manabii wengine ambao hawakutajwa, lakini Mwenyezi Mungu amesema na manabii wengine. Umenielewa hapo?
Ndio, nimekuelewa.
Malizia.
na sisi
Sisi Waislamu
tumenyenyekea kwake.
tumenyenyekea kwake Mwenyezi Mungu. Ukisikia mtu ni mnyenyekevu, yani ni Muislamu, kwa sababu Uislamu ni unyenyekevu. Sasa hapo unaona Joshua amecheka kidogo nilipomuuliza Enkai alizaliwa, akachanganyikiwa kidogo, akasema ndiyo na Mariamu. Nikamuuliza nani alimuumba Mariamu, akaona hapa amekosea kidogo. Kwa hivyo Mungu anaweza kuzaliwa kweli ukifikiria?
Nimekuambia mara ya kwanza Mungu hajazaliwa. Mungu ndiye ameunda dunia.
Ndiyo.
Kwa hiyo Mungu hajazaliwa na mtu.
Lakini Yesu amezaliwa
Nasikia tu amezaliwa na Mungu na Mariam.
na Mariamu.
Nasikia tu hivyo, lakini kuendelea sana Mungu hajazaliwa.
Hapo ni sawa kabisa. Hivyo ndivyo Qur'an nasema.
Na sisi wakati sisi tunakuja kutoa madini mingi, lakini tunaita kila dini anaita mtu moja. Kila dini anaita mtu moja. Kwa hiyo mimi Katoliki, wewe ni Muislamu, lakini hii Biblia yote yameandikwa kwa Mwenyezi nani? Kwa Mungu. Kwa sababu akifungua hapa sehemu ya kabila unasoma swala la Mungu. Akifungua Kiswahili Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi naweza kusema Mungu ni angai nabo, lakini sisi ndio tumekuja kutoa kwa sababu ya sisi binadamu tu.
Sisi ndo tunabadilisha mambo. Lakini Mwenyezi Mungu ni
Ni moja. Kwa hiyo hata kama nimeenda dini fulani, mradi tu uite Mungu.
Sasa ni kweli unavyoongea, lakini tatizo ni kwamba kuna watu wanaamini Mungu yupo, lakini wanasema hapana, kuna mwingine mdogo kando. Kuna Mungu mmoja mkubwa, lakini pia kuna mwingine mdogo anamsaidia yule mkubwa. Umewahi kusikia hiyo?
Mimi najua Mungu ni moja tu. Hakuna Mungu ndogo, hakuna Mungu kubwa. Mimi naona tu Mungu ni moja. Kama ni kubwa, ni yeye abaki akuwe mkubwa, kama ni ndogo, hivyo hivyo tu.
Huko Catholic umekaa kwa muda gani?
Katoliki nimekaa miaka 5.
Miaka 5. Sasa katika miaka 5 hujafundishwa sala ya Maria huko ndani?
Unafundisha. Kuna
Wanasema Maria mama wa nani?
mama huyu ndiye anajua zaidi kwa sababu huyu
Joshua, we ati ulikuwa pastor?
Hapana, mimi pia ni mfuasi tu. Yeah.
Sala ya Maria unaijua?
Muangalie siende hivi.
Najua kidogo but sijui yote, unajua
Hebu jaribu ile una kipengele ambacho unakijua.
hapo itakuwa ngumu kidogo. Yeah.
Maria mtakatifu, ama unaongea na Kimasai?
Hiyo hapo naweza ongea.
Kwa Kimasai?
Hiyo na
Yeah.
Hebu sema kwa Kimasai.
Hiyo tunaita enkerai Enkai, nchoo yiok endaa ang' oonkolong'i pookin, nincho yiok enkishui ang', niponiki yiok ilarin leishoi ang'.
Sijasikia Mariamu.
Si nimeshataja kwa Kimasai.
Oh.
Yeah.
Acha arudie.
Hebu rudia tena, alafu wewe ndo utatutafsiria kwa Kiswahili.
Anasema Maria koto Yesu.
Endelea.
Maria Koto Yesu.
Maria koto Yesu.
Mtoto, yani mtoto ya Yesu.
Enkerai Enkai.
Koto, koto.
Koto Yesu.
Maria Koto Yesu.
Mtoto ya Yesu.
Koto Yesu.
Mtoto mama ya mtoto ya Mungu.
Mama ya mama
Mtoto ya Mungu. Mtoto.
Koto, koto.
Koto.
Mtoto.
Koto.
Sio koto.
Mtoto.
Sawa, matamshi unajua ulimi wangu mzito.
Inatatiza kidogo, lakini najua mtu mwingine akiona mwenye anaelewa hii lugha ataelewa kenye nasema. Sasa kwa sisi tunasema Maria ng'otonye enkerai Enkai. Nchoo yiok endaa ang' oonkolong'i pookin.
Patie sisi chakula ya siku ya yote.
Nimayianaki yiok ilarin lang'.
Alafu uongeze.
Ati rudia tena hapo alianzia.
Ebu
Hebu iseme tu na yeye huko anaendelea.
Fanya hivi, yani wakae hapa karibu ndio itakuwa rahisi zaidi.
sema tu yeye. Sema huyu aseme.
Hivyo sasa.
Unajua Kiswahili naye sio mdomo yetu sana, lakini itaeleweka tu.
Huko.
Maria koto Yesu.
Maria mtoto ya Yesu, mama yake Yesu.
Tamayianaki yiok ilarin lenkishui ang' pookin.
Yaani tuongezee miaka ya maisha yetu yote.
Nchoo yiok emayiani wenkomom naing'ua enitii iyie.
Tumpatie baraka na bahati ambayo imetoka kwako.
Kiomon iyie tenkanyit wenkirukoto enkerai Enkai.
Tunakuomba kwa heshima ya mtoto ya Mungu.
Hapo. Mtoto ya
Ya Mungu.
na tulisikizana Mungu hafanyi nini?
Asai.
Sasa ametoa wapi? Ametoa wapi Joshua? Joshua.
Unaona saa zile mwanzo nilipocheka niliona kuna mahali kidogo nimekosea hapo. Maana Mwenyezi Mungu hazai wala hajazaliwa. Ninachojua, lakini
Ngoja tuwasomee kidogo tu hapo, simamia hapo, tuwasomee aya nyingine ya Qur'ani. Acha nikushikie hii 112.
Maana naona anakuja vizuri.
Anakuja vizuri tu.
Huyu anakuja vizuri. Joshua anaitwa Joshua. Joshua jina lake sio baya.
Yusha.
Sasa tuko hapa Qurani 112.
Na mimi napenda mtu umuonyeshe asijisomee kama inawezekana.
Hapo unaweza kusoma.
Wewe soma tu.
kusoma naye utanisomea.
Sawa, ameomba umsomee.
Haya. Inasema, sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aliyepewa hii Qur'ani anaitwa Nabii Muhammad ama Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Sasa Mwenyezi Mungu aliyempatia kitabu anamwambia sema, aseme nini?
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki.
Aseme nini? Anza hapo juu.
Sema yeye ni Mwenyezi Mungu mmoja tu.
Aliyemtuma Mtume Muhammad ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Aliyekumbeni nyinyi nyote ni Mwenyezi Mungu mmoja tu. Anayewalisha nyinyi ni huyo mmoja tu, ndio.
Mwenyezi Mungu tu ndiye anayestahiki kukusudiwa na viumbe vyake vyote kwa kumwabudu na kumuomba na kumtegemea.
Kwa hivyo wewe ukitaka kuabudu unatakiwa mkusudie Mwenyezi Mungu huyo ambaye humuoni. Mmoja tu, lakini unaamini yupo. Anakuona lakini humuoni. Ukitaka kumuomba kitu, una matatizo, unamuomba huyo huyo ambaye yuko sirini, wewe humuoni lakini anakuona, anakusikia. Ukitaka kufanya chochote ama kutegemea, wewe tegemea tu Mwenyezi Mungu, kwa sababu hata Biblia inasema amtegemee mwanadamu katika Yeremia 17:5, huyo amelaaniwa na Mwenyezi Mungu.
75.
Ukimtegemea mwanadamu ukamwacha Mungu, umepata laana. Kwa hivyo Qur'ani inakwambia huyo mmoja tu umkusudie yeye katika kumwomba, kumwabudu na kumtegemea. Alafu
Hakuzaa wala hakuzaliwa,
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Yeyote unasikia amekaa tumboni mwa mwanamke akazaliwa, akaonekana, akatembea, akala, akanywa, huyo sio Mungu na hana sifa ya Mungu.
Mungu hajazaliwa. Hajazaa na hajazaliwa.
Ndio. Aha.
wala hana anayefanana naye hata mmoja.
Na hakuna anayefanana na Mwenyezi Mungu hata mmoja. Hakuna hata mmoja.
Hakuna kweli. Hiyo ni ukweli.
Na je, Yesu? Yesu je?
Yesu ni mtoto wa Mariamu.
Yes.
Yesu ni mtoto wa Maria. Maria amezaliwa na nani?
Mariamu naye alikuwa na baba na mama.
Baba yake anaitwa nani?
Anaitwa Imran.
Imran.
Qurani ndio hii hapa. Hebu fungua sura ya 3 hapo.
Imran amezaliwa na nani?
Ameenda hivyo, ameenda hivyo mpaka kwa Adam. Si sote tumetoka kwa Adam.
Hiyo ni
Hii sura ya 3 hii. Hii lakini imeeleza tu kuzaliwa kwa Mariamu, kuzaliwa kwa Yesu. Unaona hii inaitwa, imepewa jina Ali Imran, yani ni familia ya Imrani. Imrani hiyo ni Mariamu mpaka Yesu, hivyo. Sasa una swali lingine labda?
Swali langu, Israeli. Sasa Israeli anaishi kabila gani? Israeli. Kwa sababu nasikia nje anaitwa Israeli. Na nimesikia hapa Israeli.
Waisraeli hawamana. Si Waisraeli ndio wanaishi Israeli.
Hiyo ni kabila anaitwa Israeli au ni dini yao?
Hasa huko ambako sasa kunaitwa Israel, hiyo nchi zamani ilikuwa inaitwa Palestine, Palestina.
Pale.
Na ilikuwa inakaa hawa Waisraeli, ilikuwa inakaa makabila ingine mbalimbali, lakini hawa wana wa Israeli Mwenyezi Mungu alikuwa amewateua ama amewachagua kuwa bora kuliko, yani aliwateua akawafadhilisha kuliko watu wote duniani. Ndio akasikia waliochaguliwa, lakini wakawa kichwa ngumu. Sasa wao wamedhulumu sana wa Palestina mpaka leo wamechukua nchi wameibadilisha jina inaitwa Israeli. Na wamesaidiwa na Amerika mpaka Trump juzi juzi ndo amesema mpaka anafanya Jerusalem kuwa mji mkuu wa wapi? Wa huko Israeli. So kuna siasa nyingi imepita hapo. Lakini ile nchi mpaka saa hizi kuna Wapalestina, kuna Waarabu na kuna hawa wana wa Israeli.
Alafu anapigana sana.
Wanatandikana tangu zamani, wanatandikana sana.
Alafu hiyo jina Israeli ni jina mzuri sana. Ndiyo imekuja kuharibu binadamu, ndiyo imekuja kuharibu kwa sababu hiyo jina ni mzuri, kwa sababu nimesikia hapa.
Jina si ni Mwenyezi Mungu tu ndiye alitoa. Hasa watu ndio wanakuwa na tabia mbaya, lakini ukibadilika Mwenyezi Mungu anakubadilisha pia.
Hiyo ndio swali langu tu.
Ni kama ukisema Wamasai ni wabaya, hakuna Masai mbaya, ni tabia ya mtu ndio inakuwa mbaya.
Oh, hapa ni ukweli kwa anasema Wamasai ni wabaya, na kweli Masai mtu mmoja anaweza kuwa mbaya lakini hawezi kuwa wote.
Si hapo umesema vizuri sasa.
Mmoja tu ndiye anakuwa mbaya. Katika sisi hapa hapa Waislamu hapo hiyo mengi nyie ni hapo hiyo.
Sisi ati umesemaje?
Sisi ni Wamasai. Na nyinyi
Oh, okay. Mimi ni Mkikuyu. Mimi ni Kikuyu na siogopi kusema wala sioni haya kusema mimi ni Kikuyu.
na huyu ni hapo hiyo.
Huyu labda tumuulize.
Yeye ni kabila gani?
Nafikiri ni Masai pia hii.
Mimi Mtaita.
Mtaita.
Hebu ujue Kimasai wewe?
Nani?
Wewe.
Masai sinaongea.
Hebu ongea na wao.
Tuongee nini sasa?
Hebu muongeleshe huyu.
Sobai.
Eva.
Keya.
Sogea hapa. Leo umepatikana.
Arawila
Leo umepatikana mzee.
Ngoja kwanza. Ngoja kwanza.
Amesema ni kabila ni Masai.
Ati Toningo, Mayolo.
Wewe ndio naongea hata kidogo kwa sababu wakati imesema Enkai nabo. Sasa hiyo imesema mzuri. Sasa huyu
Mayolo anasema sijui.
Toningo.
Yeye amesema sijui.
Unasikia Toningo?
sasa huyu wakati mimi nimesimama hapa, wewe ndio unajaribu kuongea Kimasai hata kama unakosea, lakini sasa huyu amesema ni Masai, hata moja hajaongea. Sasa nataka tuongee moja.
Tutachunguza.
Kaingwa.
Leo mzee umepatikana.
Kaingwa.
Kaingwa.
Kai ngwa niuliza umetoka wapi?
Hiyo ni ukweli.
Sasa ujibu.
Jibu kwa Kimasai.
Jibu kwa Kimasai sasa.
Sasa hiyo baadaye. Wewe unaona nimejibu, anajua.
Baadaye. Aya, sawa. Sawa sawa.
Kajilo.
Sawa. Hiyo anaweza kuwa anajua lakini nimekuwa mzee.
Sawa.
Anaweza kuwa ametoka huko muda mrefu.
Ndio.
Amekuja kusahau kwa sababu
Huyu mzee anaongea lugha nyingi huyu, mpaka Kikuyu anaongea.
huyu ni baba yetu, ametusahau huyu.
Na Wamasai wanaheshimu sana wazee.
Sana.
Hebu wahusie hawa vijana wako, huenda labda wataongoka.
Joshua, mkiwa na Dennis, ni Dennis.
Yes.
Nafikiri vile mmeongea ongea na kijana yangu hapa, Hayo maneno wewe unaona imekuwa, si unasikia kama ni maneno mazuri sana?
Ya, ni maneno mazuri, maana mtu yeyote anayehubiri maneno ya Mungu anakutia faraja kwenye maisha yako, anakutia faraja kwenye mipito pito zako. Kwa hiyo ndio maana tumesimama kwa heshima tukawasikiliza, maana tunaheshimu kwanza tunaheshimu wazee wazazi wetu, alafu kingine tunamheshimu Mwenyezi Mungu.
Ni kweli, kwa sababu ulipokubali kusimama umepata faida, lakini kama ungedharau na kaenda, hayo maneno ambayo tumezungumza hapa usingepata, si ni kweli?
Ni kweli kabisa.
Ni kama vile Dennis alipozungumza akauliza swali, kwa sababu kichwani mwake alijua sisi Waislamu tunachoma watu. Sasa ikawa inamsumbua sana, lakini alipouliza swali alipata faida.
Kabisa.
Sasa na yeye atajua kwamba Waislamu hawachomi maiti. Kwa hiyo katika hayo mazungumzo, Dennis, moyo wako kidogo wewe unaona vipi ndani?
Mimi katika wakati nimejua Waislamu hawachomi watu, naweza kusema Waislamu kama jamii yetu wa Masai, kwa sababu tumesema mara ya kwanza, sisi mtu akikufa tunasika hiyo saa hiyo hiyo, hata kama imechelewa. Tena kama wewe mzee, kama umechelewa, unaweza kuwa mtoto wako ndio yuko mbali kidogo,
Kwa hiyo anaweza kungoja kidogo,
anaweza kungoja mtoto wako afanyaje, akuje, kama wewe ni mzee kama wewe, kwa sababu hawezi kusika kama hiyo kijana wako hajafika.
pengine hata ni kijana wa kwanza
Hata hiyo ndio ya kwanza ya muhimu, kwa sababu yeye ndiye anashika kichwa.
wakati wa kuzika anashika kichwa.
Kwa sababu sisi kabila yetu mtu akikufa mzee kama wewe unaweza kuwa masawa kijana tano, mkubwa anashika kichwa, mkubwa ya pili anafika hapa mabega, ya tatu anashika kiuno, anafatana tu jinsi ambayo imesaliwa
Ndio. Yaani wanakuja kwa laini, mkubwa anashika kichwa, anayefuata huyu mwingine anashika mabega, mwingine mpaka mwisho, alafu mnapeleka sasa hapo chini hapo kwa shimo, mnampeleka mkiwa mmemweka kwa kitu gani?
kwa laini mpaka mwisho. Wakati tunapeleka kwa shimo, tunafalisha nguo nyeusi, nguo nyeusi, nafalia nguo nyeusi na nani na ngozi ya ng'ombe,
Nguo nyeusi. Ngozi ya ng'ombe, ngozi yote ama nusu
ngozi yote ile ng'ombe ambayo ya kitambo imechinjwa kitambo.
imechinjwa zamani.
Sasa hiyo kwa sababu mzee akiugua akikaribia kufa, anaenda anatoa, anapelekwa hiyo nyumba ile ngozi ambayo ni ya ng'ombe ambayo imechinjwa tu, hajakufa na ugonjwa yoyote, imechinjwa tu, ilikuwa
Ng'ombe ambayo mmechinja pengine kwa sherehe, alafu mnatoa ngozi inawekwa, inakuja, hiyo ni ya kazi ya kuzika mzee.
hiyo ngozi ni mzuri. Hiyo siku mzee akikuja kama imekaribia, napelekwa hiyo nyumba, anakuwa anaenda kulalia. Sasa hiyo siku akikufa, anaenda kusikwa na hiyo nguo ya kwanza na ngozi.
Sasa wewe kijana yangu, Biblia inasema ukiona maneno mazuri usifanye moyo wako kuwa mgumu. Haya ni maneno mazuri sana tumekupatia. Unaonaje kabla hata kama utauliza rafiki yako, kuna na vile katika roho yako kuna kitu ambacho kimeingia.
Mimi
Unaonaje uwe Muislamu tu mara moja alafu uendelage kuuliza ukisomaga?
ndio nimekuambia mimi wakati nimesikia nyinyi achomi watu, naweza kusema nyie karibu tukue kabila moja, kwa sababu nyie nasika siku hiyo hiyo na sisi ni siku hiyo hiyo.
Na Narok kuna msikiti?
Mingi iko kabisa kubwa,
Hujai kutana na Masai hata mmoja ndugu yako huko Muislamu?
wengi, lakini imekuja kuingia ndani ya miaka 10 Waislamu, lakini hajakuwa mingi kama Wakristo.
Lakini iko.
Iko kabisa.
Na wewe bado uliza yeye Kimasai hata siku moja ni nini alifuata huko?
Mimi naona tu niseme tu kweli, imeenda ile kanisa ya mabosi, kwa sababu msikiti nasikia mabosi ndiye anakaa sana.
Yeah.
Nyinyi Waislamu wote ni mabosi.
Yaani wako msikiti ni wa mabosi. Kwa hiyo wao wa Masai waliofuata mabosi wakuwe mabosi kama wengine.
Mimi napenda tu kusema ukweli.
Sasa hakuna mabosi huko, msikiti ni wa kila mtu, maskini, matajiri, wote pamoja.
Kuna mzee wangu mmoja hapa, Sheikh, naomba nishikie hapa.
Assalamu alaikum.
Shika hizi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Karasi kutoka Namanga.
Niko Namanga, naam.
Hapa niko na Masai anaitwa Dennis na kuna Masai mwingine anaitwa Joshua.
Ndio.
Na wote sasa wewe uko hewani unarekodiwa.
Mashaallah, habari ya huko mliko, habari za NC na
Huku tuliko tuko sehemu inaitwa Homa Bay, Homa Bay County.
Homa Bay County.
Sasa
Naam Sheikh.
nataka umweleze Kimasai kwa nini maana ya Uislamu kwa Kimasai. Yuko hapa na kama atakuuliza swali ongea naye kwa Kimasai ili ajue kwamba kuna Masai Waislamu.
Sawa sawa kabisa.
Aye, salimia yeye.
Ya kwa
Supa,
ibole ngamba soba.
ipa oleng, supa siyie?
Ibole habari no.
Sidai, iaku iyie olo?
Ara Jakarna Ibrahim Melubo le Karasi, Melubo le Karasi.
Ibrahim Melubo lole Karasi.
Ari ine Jomanga.
Ee Manga.
Tolonyorok.
Ee Toldonyo Orok. Ketashaikia ninye kwanza inaalo?
Nikino dol kite kake inoto wei inoto wei nenoto ena torng'osua nikitum doi ena shumata ake ning'or ena orkulului kake ore ijo era duo Enkai sapuk melukurkurko naleng kake ijo melio amu eyieu nemanimanie nematai nebaiki lenchani kake mee sapuk.
Ee.
Nejia ikununye amu mitoki ayau naba nayawua ninye.
Metii ake.
Siake.
Kulo akuyiani naaji oineputua yiok negira aikilikuan iyiok swali nikiya enkigirot nikintashe ainining'.
Ira iyie oleng'ae?
Ara sinanu olole Mokotio tewueji neji Ololulung'a te Narok.
Olole Mokotio
Ee.
Ololulung'a te Narok.
Ee.
Amu aata ilaputak lainei otii inewueji e Narok.
Ee.
Inewueji nejo aata ilaputak lainei oyama entito ai tina kop.
Oo.
Taa toi ina ojo naa Lenkong'u le Tolio.
Ee lole Toluo.
Otii enewueji Enkare Ng'iro.
Ee.
Naa sidai enakop metaa ore ina toki nikitiakitia lelo lewa nesipa ime yiok otii ina dini naji enoo Silamu. Nesipa ore ena dini naji enoo Silamu naa emila ang' toi.
Ee mila.
Ore emila ang' ninye apa mila inyi.
Ndio.
Nepuonu taata kulo aponu aitanyamal iyiok amu meeta dii enesikenya Enkai kake ore esikenya ang' enaa enda shoto naa sapuk esikenyita iyiok kake meeta sii duo ai wueji naidim atisikenye iyiok naa metii atua edini nasipa anaa enikitii iyiok.
Esipa.
Neeku ore ena dini naji enoo Silamu nesipa tukul amu Enkai nabo eomon nemiturruri olosho, nemeeta orkipare oji ole Enkai, nemeeta enkerai Enkai, nemeeta ng'otonye Enkai, Enkai ake naitobirua pooki tung'ani otii oriong' enkop loolio olemelio.
Ndio.
Neeku lelo neeku nesipa taa ina nikitii lelo lewa amu esipa ore inakata ena Silamu ormaasai naa ore apa yiok kibulu naa Enkai nabo kiomon naa nabo neetae napa mayianitin apake naamayiani iltung'anak olosho murran nemayiani inkera naa memayianieki aikata enkilepunoto enkolong' nememayiani enkolong' kopkop ake.
Esipa.
Naa nejia etiu ena dini ang' oosilamu amu ore tiatua kop naa ore kopkop nikiata yiok naa miking'or endoyioroto enkolong' nemiking'or enkilepunoto enkolong' kopkop ake king'or enkomono.
Ayie.
Ore eneuni ore enkiama naji enaang' naa kintabaya yiok ng'oroi olara ong'uan nejokini orkirisia iltung'anak
Nejia taaduo etiu.
Nemesipa amu ore etiu ena mila ang' ormaasai naa ng'oroi yiok are, ng'oroi yiok enkitok nabo erikoo enetari nikishomi nikiriku enkae neriku enetari nikishomi enenye mitoki ajing kedienye kishomi pookin naa sinya.
Nejia taa etiu.
Naa nejia etiu osilamu naa ore ina omono ina kiama naa sinya ake erubata amu ng'oroi yiok ake itabaya ong'uan.
Ee ong'uan ake, metii iruk ninche, metii mejo Bibilia mirusuno.
Mikiata yiok ena siai.
Esipa.
Nendipa ayama ng'oroi yiok are tung'ai ayia apa entoki.
Ye.
Mzee Karasi, naona
Neeku lelo neeku nadol taa ajo ore inakata naa ena omono Enkai nikitii naa kitii tenebo amu tadua amaa pibulu amu ira Irmaasai itu ining entoki naji enkipalasa.
mzee.
Atoning'o enoshi nikipuo orpuli.
Oo kainyoo iterunye ajo?
Abuaki emuriki enauna nabuaki Enkai nanyokie. Enejo Enkai nemejo enkong'u olotikitayiolo nebuaki ebuaki. Nanu naibelekeny ormurto sina loonkishu naitong'or enkolong.
Kainyoo etang'asa aipot ilo murrani?
Nejia taa dii elirara irpasitoi ejito.
Iya, itoning'o?
Iya, Enkai ipoto, Enkai ipoto.
Kainyoo iteru asai?
Enkai.
Pii.
Iya.
Aboitare enkaji Enkai nanyokie.
Ee pii.
Kanyoo etang'asa aiteru duake?
Iya.
Mee Enkai ipoto?
Nye pii.
Kipoto Yesu tine?
Aa, Enkai.
Enkai ake.
Ndio.
Metaa ore tesipata enairikito lelo lewa etusuja enaa enajoito amu melejita ntae aisho lomon pelikito ntae metaa entuubae tukul amu lewa otii atua esipata naleng etii duo nasipa oleng.
Ee. Sawa kabisa.
Ee.
Ayia olalashe lai, taboitare Enkai oleng.
Ashe oleng olalashe lai.
Ayia pii nchoo
Tenebo pookin. Enining'o ilo lee tukul emataa tenebo.
Ai,
Ayia pii.
Mzee Karasi,
Aya, ashe oleng. Naam kakaangu.
shukran sana kwa dawa.
Naam.
Naona wameelewa na wamefurahi.
Alhamdulillah, kwa kweli amefurahi sana. Alikuwa nadhani mimi sio Masai.
Anafikiri wewe ni nani? Masai wako Waislamu wengi sana.
Mimi ni wengi sana.
Shukran jazilan.
Jazakallahu khairan. Jazakallahu khairan.
Barakallahu fik.
Baraka fikum.
Shukran sana. Asante sana mzee, endelea na dawa na wewe pia huko.
Alhamdulillah. Shukran.
Kwa hivyo huyo ni mzee wetu na vile vile anafundisha Uislamu na ako na masikio kubwa amekata mpaka wanamuita masikio huko kwao.
Ndio. Ndio.
Sasa hata wewe hivi ulivyo, hata ukionekana huyo mzee mtu atasema ni kijana yake, mnafanana kabisa.
Ndio. Ndio.
Umeelewa lakini?
Huyu ametufundisha mzuri. Alafu ni Masai original. Naona ile ambaye ilikuwa anasema li yani wakati tunaenda porini, tunaenda kula nyama msituni. Sasa wakati hiyo siku anatoka, tunaita iko kitu imbo ambayo tunaimba. Wakati kesho ndio tunatoka, tumeenda kuchinja ng'ombe tano, kesho tunaenda nyumbani.
Ndio.
Tumemaliza. Sasa hiyo imbo ambayo ilikuwa anasema ana angamia Enkai entare na nabuaki nabo Enkai. Sasa hiyo ni Masai kabisa.
Asante sana.
Hiyo ushauri yake ni mzuri sana kwa sababu imesema nyinyi kanisa zingine kama yetu haruhusiwi kuoa wanawake wengi.
Nafikiri
Naona haruhusiwi kuoa wanawake wengi kwa sababu anasema Biblia anakataa. Sasa hii kama hii imetuambia hii kanisa yenu anaoa kabisa wanawake nne, yanaruhusiwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hiyo kwa sababu sisi napenda kuoa wanawake wengi, boma akuwe kubwa, hiyo tunapendea hiyo.
Sasa mko tayari kuwa Waislamu?
Tuko lakini milima hakutani, lakini binadamu anakutana. Hiyo maneno tuna change. Tunaweza kukutana tu siku ingine, hata mimi ndio nimekuona na kuitia, tunaongea.
Hata usiponiona mimi, huyo rafiki yako unasema uko naye, enda ambia yeye mimi sasa nimeamua nataka kuwa Muislamu, atakusaidia.
Iko sawa kabisa. Sawa ndugu yangu.
Asanteni sana.
Aiya rafiki yangu.
Karibuni sana kwenye Uislamu rafiki yangu.
Asante, asante sana.
Joshua, tunashukuru sana.
Sasa ile ungewasaidia nayo ndio waweze kutafutana zaidi.
Aiya baba yangu.
Hata wamekaa chini, ungewapa namba ya huyo mzee wapigiane waongee Kimasai mpaka asubuhi.
Ile Masai.
Yule Masai ndio waweze kupata faida zaidi.
Haya. Inshallah mpenzi mtazamaji, wacha kwanza tubadilishane namba, usibanduke, dawa inaendelea. Sasa rafiki yangu, mimi naitwa Ramadhani.
Niambie.
Unaona Wamasai vile wameelewa maneno ambayo tunapatia, wamefurahi.
Nimesikia.
Wao wanaitwa nani?
Mimi naitwa Wycliffe Odhiambo.
Odhiambo.
Yes.
Ehe, wanafanya kazi gani hapa Homa Bay?
Mimi nafanya boat riding. Yes, ile ndio boat yangu.
Oh, hii hapa hii. Okay. Sasa unataka kutubeba?
Kabisa, kama mnaweza tamani. Silasimisi.
Hey. Alafu uende unitumbukize huko, mimi naogopa maji.
Hakuna. Hiyo ni ya raha tu peke yake. Recreational boat. Ni wageni.
Kabla ya recreation, sisi hapa tunaongea mambo ya dini. Sisi ni Waislamu, na wewe ni mtu wa dini gani?
Mimi ni mtu wa Kristo.
Wewe ni mtu wa Kristo. Kristo huyo ambaye unamzungumzia ni yule Yesu?
Ndio huyo sasa.
Huyo ni tunamjua, huyo ni Muislamu mwenzetu. Hasa wewe mbona hujakuwa Muislamu kama Yesu?
Kwa sababu hapa kwetu hakuna Waislamu wengi. Watu wengi ni watu wa Kristo. The Trinity, we believe in three gods. Yes.
Ati ngapi?
Tatu.
Na si wazee wa huku wanafundisha nasema Nyasaye na Chelkende.
Okay, we have God the Father. Mnamuita Mungu. Sisi pia tuna believe tuko na God the Son, God the Holy Spirit and God the Father.
Wangapi?
Wako tatu.
Engi muma.
Yes.
Ile Kutoka 20:1, Mwenyezi Mungu anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Unaijua hiyo?
Kabisa.
Makmana Nyasaye achiel kende. Eh?
Yes. Huyo moja ni God the Father. Is the creator.
Na hii ingine unasema God the Son imeandikwa wapi?
The spirit. Okay, hapa duniani, do you believe in spirits?
Spirits.
Yes.
Spirits ni mizimu, majini.
Zote. Do you believe in any spirit?
Spirit.
Yeah. Iko.
Iko.
Okay, with us, unajua malaika? Malaika, we call it God the Holy Spirit.
Malaika, mnaabudu malaika pia?
Si ati tunabudu, tuna believe iko.
Mnaamini ni miungu pia wao?
Yuko. Tuna believe hivyo.
Na imeandikwa ama ni kuamini tu?
Imeandikwa.
Wapi?
Ile siku baba alimaliza kufanya chochote.
Hiyo ni Biblia ama ni maelezo?
Biblia Genesis. Kienda hapo
Hebu mpe hiyo Genesis kwa hapa Genesis.
Genesis alisema, kwa hivyo nimekaa,
Ngoja soma kwanza alafu utuambie alisema wapi.
ona.
Wewe ni mzuri. Naona una quote quote Biblia. Kanisani wewe ni pastor nini?
Hapa ona, mimi si pastor.
Kanisa lenu linaitwaje?
Inaitwa Ogongo Katuma SDA Church.
Ogongo Katuma SDA Church, Seventh Day Adventist Church.
Yes. Church ya. Hiyo ndio yetu. Sasa hapa ukisoma utaona anasema vizuri, walikaa chini. Walikaa, si ati alikaa, walikaa.
Hebu fungua, fungua, fungua tu.
Kidogo.
Mzee, leo utaona walikaa chini.
Na hata mimi nataka kuona.
Kuna ile ya kizungu, ile yenye iko na headlines.
Hatuna ya English, lakini ukitaka hiyo ni online, tunasoma kwenye simu.
Basi fungua hiyo simu tuangalie zile headlines.
Inazungumzia Yesu, Mungu amekaa chini.
Sio huku, wacha tukusaidie.
Unataka inasemaje? Alikaa chini.
Kuandika ile Mwanzo 1:26, hiyo ndio unatafuta.
Hapo hapo alikuwa hapo sasa.
Sasa ndio usome
So utasoma ya English
Haina shida, hata Kiswahili nitaisoma tu.
1:26 verse 26.
1:26. Mungu akasema na tuumbe mtu.
Inasemaje? Mungu akasema na tufanye.
Na tufanye mtu.
Si mtu, alisema tufanye. Kwa hivyo walikuwa watu wengi.
Tufanye nini? Tufanye nini?
Siuendelee.
Haya. Mungu akasema na tufanye mtu kwa mfano wetu. Tufanye mtu kwa mfano wetu.
Wetu ni wengi.
Sasa si wetu ni wengi. Yani ni kama walikuwa wanaongea watu wengi. Kama sasa tuko hapa, unataka kuumba mtu kwa mfano yenyu sasa. Siko hapa.
Kwa hivyo hapo wetu walikuwa wangapi?
Hata si wetu. Hapa mahali alikuwa ameanza tufanye.
Tufanye. Walikuwa na nani?
Hakusema nifanye, tufanye.
Wakiwa na nani?
Sasa hapo ndio sisi kama watu wa Kristo tuna believe walikuwa watu wangapi? Watatu.
Mbona sio watano?
Si watano. God the Father, the Son and the Holy Spirit.
Sasa hiyo Holy Spirit kwamba ni God imeandikwa wapi? Maana hiyo inatufanya haijasema Holy Spirit ni God.
Wala sani hakuna.
Na Son pia hakuna, haijasema God the Son, pia hiyo haijaandikwa hapo, wewe ndio unajaza.
Okay, kama nyinyi sasa mna believe alikuwa mtu mmoja, sio?
Aliumba ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu. Na mbona hapa aliandika tufanye? Wakina nani walikuwa hapo? Na hapo duniani hatukuwa na kitu chochote.
Ni Mwenyezi Mungu kwa wingi wa kujitukuza. Mwenyezi Mungu anajitukuza majestically kwa sababu yeye ndiye tajiri wa kila kitu. Yeye ndiye mweza wa kila kitu. Na hata matajiri hapa duniani wakati mwingine wanatumia hiyo lugha. Unasikia brother?
Nakuelewa vizuri.
Hii lugha ya kujitukuza imetumika na hata matajiri hapa duniani. Ngoja ni hebu, unajua kusoma Kiswahili vizuri wewe kweli?
Vizuri kabisa.
Herode katika 2:19 hii hapa. Si unajua alitaka kumuua Yesu kwa mujibu wa Biblia.
Sijaelewa hiyo.
Herode, umewahi kusikia Herode?
Naelewa vizuri Herode, naijua Yesu
Alitaka kumuua nani? Yesu alipotaka kuuliwa na Herode, tunaambiwa malaika wa Bwana akamtokea Yusufu katika ndoto akamwambia chukua mtoto na mama yake. Si ni kweli?
kweli.
Ukimbilia wapi?
Kwao, si ndio?
Wapi?
Misri ama wacha nisome Israeli.
Ya? Wewe bila kusoma Yesu unaambiwa alikimbilia wakiwa na mama yake na huyo Yusufu. Walikimbilia nchi gani?
Walikuwa wametoka Israeli,
Wakati Herode anataka kumua Yesu, walikimbilia wapi?
akakimbia Misri, alienda Israeli.
Misri ama Israeli?
Israeli.
Inaitwa Misri, Egypt, sio Israeli.
Okay, Egypt, yeah.
Hebu soma 2:19 kitabu cha Mathayo usikie sasa.
Inasema hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Akasema, ondoka, mchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli. Nimekuambia ni Israeli. Si
Kurudi wanarudi Israel, lakini saa hizi wanatokewa katika ndoto kiwa wapi?
Misri.
Asante sana. Kwa hivyo malaika wa Bwana ndio alikuja kuambia baada ya nani kufariki?
Si Herode.
Endelea.
Tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri, akasema, ondoka, umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto.
Aliyekuwa anatafuta roho ya mtoto ni nani?
Herode.
Kwa hivyo waliokufa ni wangapi hapo?
Hatujui, lakini hajasema.
Maandiko imesema. Rudia tena 19.
Hata alipofariki Herode, tazama
Hata alipofariki nani?
Herode
Walipofariki ama alipofariki?
alipo ni mmoja
Ni mmoja eh? Lakini malaika alipokuja akamtukuza huyu kiongozi akasema wamefanya nini?
wamekufa
Wangapi?
waliotafuta roho ya mtoto
Wamekufa ama amekufa?
wamekufa.
Wangapi?
Ni kama ni zaidi ya moja sasa.
Lakini maandiko yanasema aliyefariki ni nani?
Herode.
Hasa mabosi huwa ni hivyo. Utasikia hata rais akisema tutajenga mabarabara, mimi kama rais tutafanya. Anafanya na nani? Si ndiye anaamua.
Kweli.
Kwa hivyo lakini yeye katika utendaji kazi wake ana nguvu ya kuamrisha, ana nguvu ya kufanya kazi, ana uwezo mkubwa kutuliko sisi. Hata mabosi, wewe kama wewe umeajiriwa na bosi fulani, ukimwambia bosi, mimi niko na matatizo hivi na hivi, naomba angalau hata ka advance kwenye mshahara unipatie niweze kushughulikia mambo 1 2 3. Mabosi wengi wana tabia kusema tutaangalia, si ni kweli?
Kweli.
Tuta ama nita.
Tuta.
Lakini wanaoangalia ni wangapi?
Sasa wajua akikwambia tutaangalia, ni kama sasa
Nani ana uwezo wa kutoa hizo pesa?
ye mwenyewe boss, lakini sasa tukikaa chini, tukikaa na yeye tuko zaidi ya mtu mmoja
Mbona anatumia wingi? Wakati anaangalia na ushamwambia shida zako, ana decide akiwa na nani?
akiwa peke yake.
Alafu sasa. Kwa hivyo ni lugha. Na ndio maana mimi hurudia na sichoki kukufundisha hili. Ukienda hata lugha ya Kiingereza pia ina wingi wa kutukuza. Na hata Kiarabu pia ukisema asalamu alaikum ni watu wengi. Lakini pia ukikutana na mtu mmoja hivi unaambia asalamu alaikum ni kama ni wengi, lakini naongea na mtu mmoja. Pia ukimwambia mtu mmoja ama watu wawili kama hawa, how are you? Mnasema aje?
How are you?
Unafaa ujibu vipi? Mko wengi nyinyi, how are you? Mnasemaje?
We are very fine.
We are very fine. We. Si ni kweli?
Yeah.
Wangapi?
Zaidi ya moja.
Huyu akiondoka hivi na mimi nije, hiyo salamu inabadilika, nitakusalimia aje?
Nikiwa peke yangu. How are you?
Kumbe bado ile R inabaki, sio S.
Yeah.
Kwa nini? Na uko peke yako.
That's the term.
That is the term even in the Bible, in the Quran, Mwenyezi Mungu ametumia term ambayo inaitwa majestic, ya kujitukuza, wingi wa kujitukuza. Ni yeye peke yake tu. Nyasaye en achiel kende monego lam gadier. Onge Nyasaye moro mak mana Nyasaye achiel kende. Sinajua Kijaluo kidogo.
Unaelewa vizuri. Nasikia vizuri.
Abongo Nyakalaga.
That's the Luo term. The only one God.
The only one.
God.
Sasa alafu ingine nayo my friend unatoa wapi? Na haijaandikwa hapo.
Sasa hata mimi nimezaliwa nikaisoma. Hata wewe venye umeisoma, umeiona alisema tufanye. Yaani ni kama walikuwa watu wengi. So we do believe it by the start of the creation. There was imeandikwa Hakuna chochote ilikuwa katika ulimwengu. Lakini roho ya mtakatifu ndiyo ilikuwa inatembea.
Mungu mwenyewe.
Si Mungu mwenyewe. Mtakatifu, yani malaika. Malaika mtakatifu ndiye ilikuwa inafanya nini? Ilikuwa inatembea. Sasa walienda wakakaa chini.
Unajua kuna swali na sio katika mada, kwa sababu lengo la sisi kuzungumza naye ni kwanza ufahamu Uislamu na ujue itikadi sahihi ya Kiislamu.
Mimi naelewa. Nishaishi na watu wa Islamu sana. Hata Mombasa.
Waislamu wanaamini Mungu ni wangapi?
Mungu mmoja. They only do believe in the God the Father.
Hapo ni makosa hapo.
Si makosa.
Hiyo father hiyo unaongeza wewe. Sisi tunaamini the only one true God, Allah.
Allah. And why do you not believe in Jesus Christ?
We believe in Jesus because he is a messenger of God.
And is he the Son of God?
He is not a son of God because Quran inasema Mwenyezi Mungu hazai wala kuzaliwa.
Kweli. But is the same messenger of the Lord Jesus, is the messenger of God the Father.
Shekhe, hebu msome. Yesu mwenyewe alipokuja aliambia wana wa Israeli aje katika 61:6 Qur'ani, na umshikia tu asome mwenyewe.
Umewahi kuona Qurani mahali?
Nishaiona.
Yeye ameishi na Waislamu asema
Mimi nimekaa na nyinyi sana.
na hukuvutiwa kuwa Muislamu.
Ilikuwa kwa sababu ya mambo ya kazi tu. Lakini nilikuwa naipenda kabisa.
Aha, basi.
61:6.
Sasa sababu mimi nitakushikia.
Mshikia asome.
Si unajua kusoma? Unaona umesoma vizuri tu. Sasa soma kuanzia hapo.
Mstari wa 6. Na wakumbushe aliposema Nabii Isa bin Mariamu kuambia Mayahudi, enyi wana wa Israeli, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenye
Nisadikishae
nisadikishaye yaliyo kuwa kabla yangu katika Taurati na kutoa habari njema ya mtume atakaye njia nyuma yangu ambaye jina lake litakuwa Ahmed.
Taurati.
Muhammad na maana ya majina wawili yote, majina mawili haya ni moja.
Majina mawili haya.
Maana yake mwenye kushukuriwa kwa maneno yake mazuri na vitendo vyake vizuri na kila chake, kwani vyake vyote ni vizuri. Lakini alipowajia kwa hoja zilizo wazi, walisema huu ni udanganyifu ulio dhahiri.
Kwa hivyo huyu aliyekuja tunaambiwa wakumbushe, ambapo pia sisi tunakukumbusha wewe.
Kama yeye alikuwa huyo ni Jesus
Ni nani huyo? Alipokuja akaambia wana wa Israeli, mimi ni prophet wa nani?
wa Mungu.
Kwa hivyo kwa mujibu wa dini ya Kiislamu ambayo tunafuata Qur'ani, Yesu ni nani?
Yesu ni mtume.
Na wanasema ni nani?
Mimi nasema ni the Son of God.
Unamtoa katika utume.
Sasa mimi naweza sema ni mtumishi wa Mungu.
Na huo ndo msimamo wa Kiislamu. Yesu ni mtumishi wa Mwenyezi Mungu, sababu alipokuwa anatembea hapa duniani alikuwa akiambia watu, mwabuduni Mola wenu na Mola wangu. Sikia o Israeli, Bwana Mungu wetu, Bwana Mungu wetu, mpaka yeye yumo ndani. Bwana Mungu wetu ni mmoja tu, NHL Kende.
Nimeelewa
Uko tayari kusilimu?
kabisa.
Uwe Muislamu
Niko tayari
bila kulazimishwa na mtu.
kabisa kabisa.
Inua kidole cha shahada namna hii. Hivi hivi, urudie nitakavyokueleza. Sema ashhadu
Ashhadu alla ilaha illa Allah wa
an la ilaha illa Allah wa ashhadu wa ashhadu
ashhadu wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi.
wa ashhadu anna Muhammad Rasulullahi. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki, kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi kwamba hapana mola apasaye kuabudu kwa haki, kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu peke yake.
Mungu mmoja tu.
Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
Nafikiri kwa moyo na kutambua kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
sio mwana wa Mungu
sio mwana wa Mungu wala sio Mungu.
wala sio Mungu. Hasa hivyo ndivyo mtu anavyokuwa Muislamu, sio kutumbukizwa kwa maji huku mara ushakunywa maji machafu alafu upate typhoid, upate bilharzia, upate mambo mengine mengi. Rafiki yangu, wewe umeishi na Waislamu.
Yes. Nimeishi nao.
Katika kuishi nao hivi, kuna jina lolote uliwahi kupenda wanasema mimi ningekuwa Muislamu ningeitwa fulani?
Kweli kuna majina yao.
Lipi moja linakupendeza sana ukisikia?
Rahman. Rahman.
Abdurrahman.
Yeah.
Abdul Rahman.
Yes.
Sasa wewe mimi nakuachia hilo jina Abdurrahman. Na kuanzia leo ukimaliza kazi yako ya boti unaenda msikitini. Na huyo rafiki yako Muislamu kama unaye, mtafute, muanze kujifunza Uislamu. Lakini mimi nataka leo leo ufike msikitini pale umkute imamu, ambie mimi ni mfuasi wa hii dini sasa mpya, nataka kujifunza Uislamu. Sawa?
Nimeelewa rafiki yangu.
Alafu mimi nitakuachia namba ya simu, ukiwa na swali unapiga simu, tunakuelekeza jinsi utakavyokuwa unaendelea na masomo. Sawa?
Sawa sawa baba.
Sema inshallah.
Inshallah.
Mwenyezi Mungu akipenda. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu. Wewe ni ndugu yetu katika Uislamu. Msalimie mzee wetu hapo, mpe tano.
Karibu sana. Karibu sana.
Na tumefurahi sana sana sana. Wewe ni brother yetu kuanzia saa hizi inshallah. Mpenzi mtazamaji, huyu ni ndugu yetu Muislamu, na wapo wengi tu ambao wanajiunga na dini ya Uislamu. Kikubwa ni watu kusoma dini baada ya kuingia katika Uislamu, sio kuitwa Abdurrahman, Abdallah, Muhammad, Ramadhan, Yusuf na mtu hatekelezi Uislamu. Uislamu ni kusoma, Uislamu ni kutekeleza. Shukran.